Heshima kidogo inashuka. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye amenifanya sasa hata nikipita mtaani niitwe mwanaume Kiwale, Kiwale mwanaume kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo navimba. Yaani hapo anakuja Kiwale part 2. Kwa hiyo mimi na enjoy kwa sababu napata mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia hata nikienda kushabikia mpira na yeye huko nyuma kama begi. Kwa hiyo binafsi nimeenjoy, nimelipokea vizuri jambo lake. Sababu ni mtu ambaye nina malengo naye na tulipanga.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mtazamaji, nimechukua simu ya dada Ana hapa, hii hapa, lakini pia nina simu ya dada Koni, hii hapa. Lengo ni kuona mawasiliano yao kila mmoja na huyu mwanaume mmoja ambaye amewapa ujauzito hao wote wawili. Dada Koni, naomba unitolee loki. Kwa hiyo alikuwa ukiongea naye anakuambia hivyo ndio mwanaume mwanamke wake wa pekee.
Ndio.
Sawa. Sawa. Niwekee kwenye chatting zenu. Chatting zozote zile, lengo ni kupima kweli ni watu ambao mna mahusiano. Wakati huo nitaangalia namba ya huko ambao unayo kama inafanana na hii. Sawa. Anasema mchumba, naam baby, unaendeleaje? Niko salama. Mambo mengine vipi? Amani kabisa. Nimekumisi sana chibaba wangu. Nimekumisi pia mama. Leo huwezi amini nimekuotea ndoto. Huyu jamaa. Ndoto gani hiyo? Sikuambii jamani, niambie. Sikuambii, nitanuna au sinune? Ngoja nikwambie. Nimeota hivi, mimi na wewe tupo kanisani tunafunga ndoa. Oh jamani, ni ndoto nzuri sana. Nimefurahi kusikia iko kitu. Naomba Mungu kitokee siku moja. Nakupenda sana Koni wangu, na naomba usiwe mtu wa kusikiliza maneno ya watu, maana binadamu wana maneno mengi. Najua baba, hata wakija kukuambia chochote usiwasikilize, kwa maana moyo wangu umeandikwa jina lako. Nakupenda pia mwanaume wangu, umeniheshimisha sana, na mimi nawaza kwamba naenda kuitwa mama. Kwa kweli nakushukuru na nitakupenda siku zote za maisha yangu. Nakupenda pia, niombee pia michakato isikwame. Si unajua kuwa baba bila hela ni dharau, ni dharau kabisa bamkali. Wewe ndio mwanamke wangu wa pekee ninayekupenda, kukuheshimu na kukujali. Sina mwanamke mwingine yoyote kwenye maisha yangu ambaye ameuteka moyo wangu zaidi yako. Nakupenda pia, sitamani mwanaume mwingine yoyote zaidi yako. Mpaka hapo pia tunathibitisha kwamba huyu kweli alikuwa ni mpenzi wako. Kwa maana yake ulikuwa unaambiwa ni mwanamke wa pekee.
Yeah, na alikuwa ananiaminisha nipo mimi kama mimi, hakuna mwanamke mwingine.
Ulikuwa ukiambiwa ni mwanamke wa pekee unajisikiaje?
Yaani kiufupi mwanaume ninayompenda kutoka moyoni akiniambia hicho kitu nafurahi sana.
Ujauzito ulikuwa ni wa bahati mbaya au ulikusudia?
Nikisema kusudia nakosea kwa sababu mwanaume nilitokea kumpenda sana na nilimpenda na nilibeba mimba na kulizia kutoka moyoni mwenyewe.
Maanake ulikusudia kwa hiari yako na unampenda.
Yeah. Nampenda tena sana.
Sasa mara baada ya kutokea hili alikuvunji moyo?
Kuvunja moyo ni kawaida. Kitu hichi ni cha kawaida, lakini kwa upande wangu mimi nilikuja siku hiyo na kuja kuongea na mwanamke mwenzangu. Kiufupi niliumia sana.
Uliumia sana kukuta iko kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ukumwambia kwa sababu uliogopa atakuacha au ulimheshimu tu au ulingoja upate ushahidi wote?
Hapana, kukaa kimya sio kusema, wenyewe wanasema kukaa kimya sio mjinga eh?
Ndio.
Ya, kwa sababu nilimtafuta muhusika, msichana mwenzangu, niliongea naye. Nilifahamiana naye vizuri, tukaongea vizuri, tukajuana. Basi ni hivyo.
Sawa. Haya ni mawasiliano au chatting kati ya Kiwale pamoja na mpenzi wake Ana. Kwanza humu picha linaanza ameseviwa my lovely one. Hey baby, hujanimisi? Nimekumisi ila niko busy na majukumu. Nilingoja ufike usiku nikwambie ufike. Yaani mimi kwa nilivyokumisi ni bora niende tu nikakae kwako. Ukifika jioni utanikuta nipo kwako, nimeshakupikia kile unachokipenda. Wewe tena unapenda mapenzi kuliko kula. Utaniua, utanivunja mgongo.
Ninahangaika kila siku kujiuliza ni kwa nini Mungu alikuleta kwenye maisha yangu. Wewe ndio mwanamke ninayekupenda na jamaa huyo. Tuishie tu hapo hapo. Sawa. Na wewe pia kwa upande wako ulikuwa unaambiwa hivyo ni mwanamke wa pekee, ulikuwa unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kwa mara baada ya kuona kwamba hili tukio limetokea, unajisikiaje sasa hivi kwamba kuna mwanamke mwingine naye ana ujauzito kama wako wa mwanaume huyo huyo?
Hapana, bado sisikii tofauti yoyote, ila mimi bado kwenye moyo wangu bado nampenda na naamini kwamba mimi nampenda na yeye ananipenda hivyo.
Kwa maana yake wewe bado unampenda vizuri na wewe unampenda.
Sana.
Tena sana tu.
Kwa sasa mnadhani labda suluhu ya hii jambo ni nini?
Yaani kiufupi, yaani kwa kitu kilichotokea kiufupi kimeniumiza sana. Kwa sababu aliniambia, aliniahidi vitu vingi sana. Sawa, tutapanga naye maisha, tutajenga, yani tutafanya mambo kibao. Na hata tulipanga mtoto wetu akizaliwa hata soma hizi shule za kawaida. Tulipanga mambo mengi sana.
Shule za kawaida wasomi watu au?
Hapana, masomo.
Mnakuwa na mbwembwe nyinyi mkiwa vitandani huko. Kwa hiyo mlipanga asome wapi? Shule za private English medium za mamilioni.
Yeah. Yeah.
Wewe unafanya kazi gani wakati huo?
Mimi nafanya kazi za bakery.
Bekari.
Ya kutengeneza mikate, keki.
Yeye anafanya kazi gani?
Yeye na kazi yake kubwa anahusisha na mambo ya wadada wa kazi wa ndani. Yeah.
Yaani wadada wa kazi kuwatafuta au?
Yeye anawatafuta, analeta hiyo sehemu, ana kampuni kabisa na kuna sehemu kabisa anawafundisha watu jinsi ya kulea watoto, kupika, kuandaa mazingira nyumbani.
Ndio. Ndio.
Yaani hivyo kama mtu akihitaji mdada wa kazi anamtafuta, anawasiliana naye.
Bana, hii ni kesi nyepesi sana. Sawa sawa, Mbappe alione lango. Kwa hiyo mimi naona tumuite tu huyu Kiwale aje kuisolve hii issue. Kikubwa wewe si anajua kwamba una ujauzito wake.
Ndio.
Na wewe si anajua kwamba una ujauzito wake.
Ndio.
Basi muite. Mmoja wenu tu hapo kati yenu mjichague ambaye mnahisi ndo anapendwa sana, ampigie simu amuombe tu, bana baby, naomba kukutana na wewe sehemu fulani leo, afike hapa Sinza kwa Lemi, ili tuzungumze naye. Nani anampigia mpenzi wenu? Maana huyu ni baby wenu wote. Ni wewe unampigia au wewe?
Ngoja nimpigie.
Ampigie. Bana, anampigia mume wao anaitwa Kiwale. Wote kumbuka wana ujauzito wa huyo mwanaume mmoja. Sasa lengo afike, alafu tujue ni kwa nini imekuwa hivi, wanawake wote hawa imekuwaje. Mpigie tu, mwambie afike hapa. Sasa ufanya kama unamchombeza bwana baby, mimi bwana nimetembelea maeneo ya Sinza kwa Lemi huku, kuna sehemu nimepaona pazuri pametulia, sasa natamani kuonana na wewe, njoo basi mpenzi wangu, sijui nini, vitu kama hivyo. Yaani mchombeze kwamba aje afikifika ili tuzungumze naye. Maana nyinyi wenyewe mmejikusana, si mmeamua kuja hapa?
Ndio.
Sawa. Naomba mweke loudspeaker tafadhali. Nyanyua tu hivi juu. Ya, kidogo. Isogeze kwa hivi kidogo. Isije hizo mic zikaleta mwangu.
Halo?
Hello baby.
Mambo?
Poa, nimekumisi.
Ah, unishinde mimi kwa kweli.
Kweli?
Niambie kipenzi changu.
Upo wapi?
Ah, niko maeneo ya Mishemishe tu.
Oh.
Kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo.
Niambie.
Ila tu nimekumisi.
Niambie chimama. Ah?
Nimekumisi sana.
Da, nashukuru. Hizo nafasi chache sana zinatokea kwa wanaume. Mimi nimepata bahati sana kuwa na wewe mpaka unanimisi muda wa kazi.
Kweli?
Niambie lazizi wangu.
Umesikia? Leo nataka uniletee zawadi.
Sawa.
Kweli?
Mimi nitakataa nini uniambie kitu wewe nikatae kweli? Wewe ushawahi kuona mimi nakukatalia kitu?
Oh, basi sawa. Nilikuwa nataka nikuambie hivi baby. Kuna sehemu mimi nipo. Unaweza kuja mara moja?
Ni sehemu gani hiyo?
Kwa Lemi.
Kwa Remi?
Eh, unapafahamu?
Sinza hiyo. Kwa Remi si Sinza hiyo?
Ndiyo.
Ah, sawa. Kuna nini tena huko baby?
Baby, mbona unauliza maswali mengi? Njoo basi kwa ajili yangu.
Eh, haya. Hizo surprise za miaka hii mtakuja kutuua.
Kawaida.
Haya, basi nikifika hapo utanielekeza au nielekeze tu basi moja kwa moja lini?
Yaani ukifika tu hayo maeneo tu nitakuelekeza.
Nikifika hapo hapo nishuke hapo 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 kituo cha Sinza kwa Remi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikifika hapo nikupigie au?
Nitakutumia location.
Ah, basi sawa.
Haya baby, nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Mwah.
Ah, hey, raha hizi za dunia. Mashallah Masabrina.
Nirudishie basi.
Haya, tena nakupiga ile la kizamani. Mwah.
Haya, thank you.
Thank you too.
Bye.
Bye.
Imekuuma eh?
Ndio.
Naona ulikuwa umejinamia hapo. Pole bwana.
Asante.
Kwa hapo unajisikiaje kwa mfano?
Najisikia vibaya.
Kwa hiyo wewe kama ni wewe yani ni unapendwa sana au wewe unaongeza mbwembwe ili kumuumiza mwenzako?
Ah, hapana. Kiufupi,
Au hii ndo namna yenu ya kuishi kila siku?
yeah, na tumezoea kuishi hivyo. Tukipigana simu utani mwingi hivyo.
Kwa hiyo unahisi kwamba ni wako.
Yeah.
Dada usinyongee sasa. Tupo kwenye jambo hili letu wote, usinyongee. Huyu tulimpa tu kazi ya kupiga simu ili huyu jamaa afike. So labda kwamba ndo tumekukomoa, hapana. Kwa hiyo usinyongee. Huyu mwenyewe atakuja kusema ni nini kimetokea. Mimi naitwa King Ivan 17, tunamsubiri Kiwale afike hapa. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.